Hamna shida yake bosi. Hamna shida yake bosi. Hai bosi. Mbona unashangaa tena? Nini?
Nini? Naongea na wewe. Hii hapa nini?
Eh. Ngoja nakwambia yote, nakwambia yote. Nakwambia yote.
Nini?
Kuna nani?
Njoo, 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 njoo. Njoo. Hii nini?
Nilikuwa na nani bosi?
Wewe.
Bosi, nilikuwa na nani?
Nini? Hivi wewe.
Natupa. Bosi natupa.
Nini?
Natupa. Natupa. Mama mwanamke si. Mama mwanamke si mbona? Mama yangu mwanamke, sitavuta tena, naitupa. Mimi nimeshakwambia nataka niokoke. Sasa tena sigara.
Haya. Anza kurukaruka.
Hivi.
Ruka. Wewe si mshenzi. Kwanza potea kuna. Potea. Mshenzi wewe.
Siku ile nimepata kihela kidogo.
Ndio.
Mambo ya in college pure put is every most. Lakini pia vile vile yule bwana akaniambia niende nikafanye kazi kule.
Sawa sawa.
Na ndo alinipa 30,000.
Okay.
Na katika pita pita ya jana mzee, mimi nifanikisha.
Sawa sawa.
Lakini kimakopo kilikuwa sikupata.
Sawa sawa mwanangu Edi.
Ila anyway, protection ya liquid imeshakaa sawa.
Hebu fafanua vizuri, yani nashindwa kuelewa ni nini umeongea hapo.
Yani look up, yani protection manake mambo ya kikazi haya yameshakaa sawa.
Okay. Basi nashukuru mwanangu.
Mzee, unajua mimi bana, mimi wewe mwenyewe unasemaga mimi ungenisomesha mimi ningekuwa nasi. Ya, lakini mimi nikutoe shaka mzee. Mimi umezaa jembe.
Sawa sawa kabisa Edi.
Umezaa jembe premature. Yeah, of course.
Ni hatari kwetu sisi binafsi, hata katika jamii inayotuzunguka ndugu yangu, ni hatari sana. Inafikia sehemu mpaka nalia mwenyewe ndani. Ni ushetani gani huu na ni unyama wa kiasi gani huu tunaofanya? Kitu ambacho sisi tumekosa. Tumezaliwa tunaye nguvu, tunaweza kupambana, tukajipambania sisi kama sisi ndugu yangu. Lakini kwa nini tunafanya hiki? Hebu fikiria unapomuua ndugu yako, kwa sababu mtu yeyote hapa duniani ni ndugu yako. Maana amezaliwa na mwanamke kama jinsi ulivyozaliwa wewe. Amelelewa na baba kama jinsi ulivyolelewa na wewe. Baba yetu na mama yetu hawajatufundisha ushetani huu. Sisi hii roho ya kijambazi tumeitoa wapi? Hata kama ni maisha magumu kwa kiasi gani, familia iliyotulea imetulea katika misingi hiyo. Kama vipi ni shuti au kama vipi kwambia bosi wako acha ni shuti, nimeacha hii kazi. Chukua. Chukua basi.
Yoyote atakayesaliti kazi na yoyote atakayetoa siri za kambi, natakiwa tumfanyeje?
Auawe.
Na mshuti.
Kwa mimi nitapambana.
Yeah.
Kile kila juzi yule tajiri nilikutana naye.
Ndio.
Lakini nilishindwa kusimulia kwa sababu tulikuwa hati hati.
Sawa.
Bana, akaniuliza, una akili? This look up to akili kwenye kichwa blangata. Nikasema tajiri, mimi kama tu akili, mimi nina akili.
Ndio.
Kama unavyojua mwanao.
Sawa sawa kabisa mwanangu.
Nikampigia kwa Kiingereza. Akakaa akaelewa. Bwana, mimi amteki wa jobo.
Kwa akasema atanipa kazi.
Sawa kabisa.
Na akapagawa. Akaingia kwenye wallet, yani kibunda. Yani ana hela. Yule ana hela mzee. Akaingia kwenye chemba ya wallet. Akahesabu dolari.
Dola.
Peti mauzo. Ni cha msingi tu mimi nifanyie maombi, nikienda kule nipate mission pure ya condition fresh. Bana mzee. Nimekuzoea bana, natembea taratibu taratibu bana. Ngoja ngoja, inuka taratibu.
Kwema.
Kwema?
Kama nishai kuona mahali wewe.
Hata mimi kama sura yako sio ngeni.
Mm. Eh, bana tushakutana kwenye site za mabobo kule juu.
Ah, ya, nimekumbuka.
Kwema lakini ndo nakaa geti kali.
Kwema? Hapana. Huku nimetoka kutafuta kazi.
Wewe kuanzia kipindi kile unatafuta kazi?
Kweli bado sijapata.
Yaani unatafuta kazi ya mdogo wako bado au ni ya kwako?
Wakati ule nilikuwa namtafutia mdogo wangu, lakini sasa hivi natafuta mimi.
Wewe tena?
Ndio.
Si ulikuwa na kazi wewe?
Nilikuwa na kazi lakini si unajua tena kazi za watu hizi.
Ah, washakutumbua.
Ndio hivyo.
Yaani hiyo ndo hali ya maskini na tajiri. Tajiri wananyanyasa sana, sana maskini. Tajiri wananyanyasa sana maskini. Yaani kama unavyoniona mimi, niliyoyapitia ni makubwa.
Tena wewe bado upo na mabobo?
Hapa ndo naokota mabobo, familia yangu ikale.
Una familia?
Na mke na mjamzito.
Huyo mke wako yuko?
Ah, nimemwacha Pagalani kule.
Unaishi Pagalani?
Dadangu.
Pole sana.
Asante.
Kiongozi, heshima yako baba. Mwalimu. Sasa baba. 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 Heshima yako baba.
Salamu. Vai.
Bana, mbona kama kubwa? Sorry.
Mr. Girl.
Yes, boss.
Mateo.
Yes boss.
Mnaweza mkashusha kofia zenu na mkatoa miwani hizo kajue sura zenu.
Basi mimi naomba nikusaidie kitu kimoja. Naomba tukamchukue mke wako mkaishi nyumbani kwangu.
Tena? Kwani unaishi na nani?
Naishi peke yangu kwa sasa hivi. Nilikuwa naishi na mdogo wangu, lakini kama unavyojua maisha hapa mjini kidogo ni magumu. Kwa hiyo nimeona nimrudishe kijijini.
Ah. Da. Sema ndo hivyo. Tunapambana japo maisha ni magumu, lakini Sio pa kukata tamaa. Mjini sio pa kukata tamaa. Kwani waliotoboa wana nini wao? Ndio hivyo, ni kukaza tu.
Basi twende tukamchukue mke wako sasa hivi tuende nyumbani.
Japo kukaa kwa watu, maisha tutayaweza kweli? Maisha yako na ya kwangu yote duni. Tutaweza?
Kwa hali mke wako alionayo na jinsi ulivyonielezea na sehemu mnapoishi sio sahihi.
Sawa. Siwezi kataa msaada. Ni jambo kubwa sana kunisaidia. Basi haina shida.
Basi twende tukamchukue mke wako tuende naye nyumbani sasa hivi, kwa sababu kutokana na hali alionayo alafu na sehemu mnayoishi kwa kweli sio vizuri.
Kweli ni mjamzito mwanamke yule, na hali aliyofikia sasa hivi ni ya kujifungua kabisa. Kwa hiyo nahisi utakuwa umetenda msaada mkubwa sana. Hata Mungu anaweza kukusaidia hata kazi ukapata.
Sawa basi twende, tutaishi hivyo hivyo japo mwenyewe maisha sio mazuri, ndo kama hivi natafuta kazi, lakini twende akaishi sehemu yenye usalama.
Tutapambana.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli.
Baba. Mkuu.
Jitambulishe jina, jitambulishe jina, watambue kwa majina.
Elias Mateo.
Mr. Gawa.
Luka Fashion moja.
Unaweza mshika.
Taratibu bwana. Hiyo bunduki hiyo mkuu. Bana. Hapana hapana hapana. Bunduki baba, bunduki. Mimi nimekosa baba, baba. Niko chini ya miguu yako tajiri wako.
Sumbua sumbua.
Mimi sina tatizo mkuu.
Nawaruhusu mpe adhabu.
Anasumbua sumbua sana.
Mimi sina tatizo mkuu.
Shika itatumia.
Sikia kijana, shika vizuri mashine alafu test kupull trigger up tuone.
Sawa. Sasa hii hapa
Bosi, yuko serious kweli huyu?
Shika hivi.
Bana,
Haya, kamata.
hii mbona inatoka bana?
Shika hapa. Shika vizuri, shika na mkono hapa. Usitetemeke.
Pale. Mimi sina mengi ya kuzungumza, yupo mikononi mwenu. Ratiba na kazi zote na utaratibu atapata kwenu. Mimi nahitaji matokeo ya kazi.
Sawa bosi.
Mkuu.
Kijana,
Sikia.
nafikiri umemuelewa bosi.
Sawa.
Utaratibu wote tutakupa.
Sawa.
Taratibu mkono kidogo.
Bwana Mateo, chukua ukamfundishe kazi.
Ngoja basi kidogo niandike kidogo.
Kidogo.
Twende.
Nikojoe kidogo.
Tutakuta mbele.
Amenipeleka huku. Mama, nimepata mkojo.
Sawa, nitakumisi ila.
Sasa mimi ndo nimeenjoy zaidi yako.
Kweli?
Jana ndo huyo hapa bosi ametukabidhi. Yeah. Inabidi tumfundishe kazi, tumpe maelekezo jinsi tunavyofanyaga kazi.
Kabla sijampa utaratibu, hivi unamwona kweli anaweza akameneji kazi kweli huyo?
Wewe bwana. Information taratibu bwana. Mimi bwana siwezi kazi vipi bwana?
Nafikiri paka bosi ametukabidhi, itakuwa amemwamini anaweza kufanya kazi.
Huyu brother nafikiri amenielewa. Fresh. Mimi wewe malizana nao bwana tu fresh bwana.
Sasa sikia.
Yeah.
Umekuja kazini. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe serious. Uwe strong.
Mimi niko strong bana. Afu tushamaliza mchezo, mimi niko strong, niko fresh. Very very clear.
Bwana Brown, hii kazi haihitaji utani. Ni kitu serious, hii kitu tunachokifanya ni kitu hatari sana.
Of course. Bwana anaelewa. Jamaa anaelewa. Eh bana, mimi nafikiri brother, maliza mambo yako bana. Malizana na bwana mkubwa hapa, mimi nafikiri mambo yangu mimi yaishe bana. Ili nianze kazi.
Sikia. Precaution. Umejiunga na kazi hii hapa. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe serious, uwe strong.
Bwana mkubwa. Mimi bana, mimi naweza kazi bana. Acha mimi nipate kazi fresh. Nibanie riziki.
Utakiwa utoe siri za kambi.
Mheshimiwa sawa bana. Mimi nafikiri mimi nimeshaelewa. Mimi nimeshaelewa. Eh bana. Mimi nimeshaelewa. Mimi fanyeni information basi. Kale kaka kitu kale kaku.
Unajua, subiri sawa.
Yeah.
Ninavyokuelekeza ninamaanisha ukiwa mzembe bosi Fei atakumwaga utumbo, atakumwaga ubongo.
Mimi nafikiri wapo mimi hilo jambo limesha fresh bana. Kale ka kitu basi. Hey. Bana taratibu bana, taratibu bana.
Cool down.
Subiri. Uko strong.
Niko fresh.
Bastola hiyo.
Mbona kama shika kwanza, shika mheshimiwa, shika kwanza.
Shika hivi.
Ah.
Sikia Gau.
Trigger.
Gau. Huyu ataelewa tu kazi. Hebu chukua hiyo mazingira tumalize kazi. Ataelewa tu taratibu.
Mheshimiwa. Ngoja shika kwanza baba. Ina perfect hivi. Yaani umetoka pu.
Kuwa makini. Kuwa makini kijana.
Mkubwa bora.
Haya basi tembea.
Ah.
Ondoka.
Hauna tabuku hapo basi nikanywa nani hapo.
Tembea kijana, takukuta kambini.
Wewe niazime buku bana.
Takukuta kambini.
Mzee wangu ndio hivyo mkate ajala kama cha sababu basi. Ah. Mkuu.
Uje kambini.
Oja zile buku bwana. Eh bana. Mbona nipo hela kubwa hivi?
Wewe zuia, tembea tutakukuta kambini.
Hii 10,000.
Tembea.
Bwana mkubwa eh? Eh?
Tembea, tutakukuta huko kazini.
Aiwa. Oh. Ah. Okay.
Kwa hiyo baada ya kazi ujira, aleta ujira wangu.
Nataka mshahara. Hakika kweli baada ya kazi ujira.
Asante. Kesho au baadaye?
Lakini kwa sitakuwa na hela, lakini sasa utanikopesha.
Hii sio kampuni ya mikopo baba eh. Hii sio kausha damu. Uje kesh, mambo bamba.
Kwani si tunachangia sabuni, kwani umenunua?
Wala hata mimi sijakuuzia, ni sabuni tu.
Ndio maana kesho nakuja kuchafua. Hii niliyokupa sinatosha kununua kipande cha 500 tu huwezi maliza.
Hapana. Mambo ya mikopo mimi bye bye.
Kwani wewe umenunua dada? Hebu ngoja ngoja kwanza. Kwani wewe umenunua? Wewe umenunua?
Kwa hiyo umeniuzia.
Nachangia sabuni tu hapa.
Basi umechangia tayari, katafutia kesho.
Hakika kweli wewe. Yaani wewe anajua kweli nyama zinapita pita tu, yani ni pa pa pa. Kweli ana. Kila kazi anaweza, ni mtamu. Ila mama Kamba ataniua. Kwali? Yaani ni kununua makaa hapa tu, hela ninayo, hela hakuna. Aka. Yaani ningepata daktari wa kuua huu mshipa. Mimi ningekaa nyumbani. Ila poa tu yani. Watu hamu narudi.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa. Anayeishi, anayeishi, anayeishi.
Mume wangu, subiri kwanza. Kuna kitu naomba niongee na wewe.
Fanya haraka basi.
Sawa. Hivi mume wangu, naomba nikuulize swali. Mimi hapa nyumbani nimekuja kuwa pambo au kitu gani?
Hicho ndio kilichofanya unisimamishe.
Ndiyo, kwa sababu sipati haki yangu. Jambo la pili, sioni gari.
Na wiki kama ya pili gari silioni. Na la tatu ni ile swala lako la kazi. Nilitaka kufahamu kazi unayoifanya, ukaniahidi utaniambia, lakini mpaka sasa sioni majibu.
Okay. Kuhusu swala la gari, gari iko gereji. Na kuhusu swala la kazi, sio lazima ujue nini ninafanya, kwa sababu hakuna kitu unakosa hapa ndani. Unapata chakula, unapata mavazi. Sijui ni nini kinachokusumbua.
Hicho chakula na mavazi nyumbani kwetu nilikuwa sipati. Na kuuliza swala langu mimi la haki ya ndoa, kwa sababu mimi umenioa, sioni kitu ninachokifanya kwenye hii nyumba. Au nafikiri hapa kwako nimekuja kupiga picha?
Kuna lingine au niende ushamaliza kuongea?
Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Basi nashukuru. Bye.
Bado hujanijibu.
Lazima.
Lakini mume wangu, hivi kwa nini mimi huwa nikiongea na wewe kwa upole unataka iwe ugomvi? Kwa nini?
Nafikiri wewe ndo unataka iwe ugomvi kwa sababu nalazimisha vitu ambavyo huwezi ukajibiwa kwa wakati huo ambao wewe unataka.
Sasa wewe, sababu ya mimi kunileta hapa nyumbani ni nini? Au ulitafuta mke kwa ajili ya nini? Kama ni chakula nyumbani nilikuwa napata, mavazi nilikuwa navaa, au nilikuta nikitembea mtupu?
Okay, nimekuelewa. I'm so sorry. Gari ipo gereji na kuhusu muda mimi na wewe, please. Next week atakuwa likizo, so tutaspend huo muda pamoja. Sawa?
Nahitaji maneno yako yawe ya kweli, sio unanipanga tu hapa.
Don't worry my wife. Hakuna haja ya kugombana. Come.
Kweli.
Shukrani.
Toka ile siku umenipigia simu nilikuwa mbali kinoma yani. Yaani unavyoniona mguu hapa hivi ndo nimefika, ndo nikaona nije kwanza nipitie kwako, maana taarifa ulizonipa aisi zilinisikitisha sana. Kwa hiyo nimekuja kwako ili mradi uniambie ilikuwa kwaje yani.
Kiukweli ni kuhusu yule mdogo wangu, japo humjui, amepotea leo ni siku ya tatu sasa. Nimemtafuta kila kona, sija kumpata. Nimeenda hadi kituo cha polisi, hamna matokeo yoyote. Labda nikuonyeshe picha kwa vile humjui. Ni huyu hapa.